Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, leo kwa msaada Mwenyezi Mungu mtukufu nitakufundisha dua kwa ajili ya kurudisha heshima uliyoipoteza. Nitakufundisha dua kwa ajili ya kurudisha heshima yako iliyopotea. Pengine unaweza usifahamu ni namna gani heshima inaweza kupotea. Inawezekana wewe kuna mtu ambaye ukikwama, ukimlilia shida, anakutekelezea shida yako kwa wakati, kama ipo ndani ya uwezo wake, anakutekelezea tena kwa wakati. Ukitaka pesa, ukimwambia nina shida ya kiasi fulani cha pesa, nitakurudishia baada ya muda kadhaa, basi mtu akiwa na hiyo pesa anakutekelezea kwa wakati. Lakini kwa sasa hali hiyo imetoweka. Tafsiri yake ni kwamba heshima yako na cheo chako kwake kimekwisha toweka. Inawezekana wewe ni mwanamke umeolewa, mumeo anakushirikisha kwa kila jambo. Mnanunua viwanja, anakushirikisha, anakuonyesha. Mnanunua magari, anakushirikisha, anakuonyesha. Chochote anachokifanya lazima akushirikishe. Lakini sasa unapata mwaka wa pili au watatu na kuendelea, anafanya mambo yake bila kukushirikisha. Wewe unabaki tu kusikia na watu wengine. Mbona mme wako kanunua gari aina fulani? Mbona mme wako kanunua shamba sehemu fulani? Mbona mme wako kanunua kiwanja sehemu fulani? Mbona mme wako anajenga sehemu fulani? Wewe hakwambii wala hakushirikishi. Tafsiri yake ni kwamba heshima yako, wadhifa wako na cheo chako kwake kimekufa. Sasa utarudishaje hali hiyo? Utairudishaje kwa mtu yoyote, aidha kwa mme wako, kwa tajiri yako? Heshima hiyo utairudishaje? Ndiyo leo mimi ndugu yako Bin Khamisi Mbwego nataka nikufundishe dua kwa ajili ya kurudisha heshima yako na cheo chako. Utatumia vitu vikuu viwili. Hakikisha kila unapofanya jambo lolote pale nyumbani, aidha unapika chakula ambacho watakula wanafamilia nzima, akiwemo na huyo mme wako, hakikisha unaanza kwa bismillahi rahmani rahim, kisha unalitaja jina la Mwenyezi Mungu, ya mutakabbiru, ya mutakabbiru, ya mutakabbiru. Mtazamaji wa chaneli hii, wanawachuoni hawakuweka kiwango kwamba jina hili ya mutakabbiru ulitaje mara kadhaa, hawakuweka kiwango, isipokuwa mimi nakushauri hakikisha unalitaja jina hilo zaidi ya mara tano, yani isipungue saba. Hakikisha ni mara saba kwenda juu, ya mutakabbiru. Huo ndio ushauri wangu, ingawa wanawachuoni hawakutuambia kwamba utalitaja jina hili mara ngapi. Lakini pia unapofua nguo zake, inawezekana mme wako ni mtu wa kazini, ni mwajiriwa, anatoka asubuhi, jioni anarudi. Basi unapoandaa nguo zake za matumizi ya nyumbani au ya kazini, hakikisha unaanza kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillahi rahmani rahim. Kisha baada ya hapo unasema ya mutakabbiru, ya mutakabbiru, ya mutakabbiru mara saba kwenda juu kwa nia. Yani kabla hujafanya hivyo, cha kwanza unatanguliza nia. Baada ya nia ndio unaanza kwa bismillahi rahmani rahim, unasema ya mutakabbiru, ya mutakabbiru mara saba au zaidi.
Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu, kama utafanya hivyo ndani ya siku 11 mpaka siku 21 kwa nia, kwa imani na yakini, cheo chako, wadhifa wako utarudi pale pale kwa msaada wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Mtazamaji wa chaneli hii, ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, usikose kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mwenyezi Mungu mtukufu akulipe kheri, akufanyie uwepesi katika mambo yako na akuponye maradhi yanayokusumbua unayoyajua na usiyoyajua. Kama huna kazi, Mwenyezi Mungu akupe kazi yenye kheri na baraka, na kama una kazi, basi Mwenyezi Mungu akudumishe katika kazi hiyo kwa amani na salama. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.